Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe, subscribe. John Matara ambaye ni mshukiwa mkuu katika kifo cha Wahu Starlet alikuwa akijifanya mwenye pesa sana ndiposa aweze kutarget wanawake ambao wanatoka katika familia za kitajiri na kuwaibia kinyama. John Matara alikuwa mpangaji Kahawa West pale ambapo alikuwa amekodisha one bedroom apartment hata baada ya kuwadaa victims wake kwa kuamini kwamba yeye ni tajiri wa kutajika. Caretaker wa John Matara wa huko Kahawa West aliweza kudokeza kwamba John Matara alistruggle kulipa rent. Akizungumza kwa press, caretaker Nicholas Mwangi alidokeza kwamba John Matara alimpa shilingi 10,000 mwezi wa Disemba mwaka uliopita na akabaki na deni ya 2000 ya rent arrears. That same December Matara alistruggle kulipa rent, ikafanya kumwibia another victim 50K, na kulingana na statement ya huyo mwanadada alisema kabla ya kupatana Matara walizungumza kimahaba for several days na baadaye wakakubaliana na wakabook a rental unit for a romantic night. However, Matara alimgeukia usiku wa manane na kumforce huu mwanadada kuweza kumtumia shilingi 50,000. 5 days baada ya kumwibia huyu binti 50K, Matara alipatana na Wahu at Airbnb in South B for a night of fun that turned tragic, ikapelekea Wahu Starlet kuweza kupoteza maisha yake.